Desemba 26 na usiku wa mabingwa aka kwa sasa umepachikwa acha inyeshe. Ni siku ambayo mabondia kadha kadha watapambana katika mapambano mbalimbali. Sasa pambano kubwa kabisa litakuwa ni kati ya bondia Iddy Pialari ambaye atapanda ulingoni kupambana na bondia Mfaume Mfaume, na tayari mbwembwe za mashabiki, mbwembwe za watu mbalimbali huko mkoani Arusha zimeshaanza. Bondia Iddy Pialari, kuna picha ambazo zinaonekana akiwa kama amesimikwa na machifu wa kabila la Wamasai huko Arusha kuelekea katika pambano lake hilo dhidi ya Mfaume Mfaume. Katika picha hizo zinamuonesha bondia Iddy Pialari akiwa amevishwa vazi la Kimasai pamoja na kupewa ngao akiwa na mkuki wa kimila za Wamasai. Na kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, bondia Iddy Pialari ameandika asante Manzese kwa jambo kubwa mlilolifanya jana kwangu. Hii inaonyesha namna gani mnavyokuwa na imani kubwa kwangu kuelekea katika pambano la Desemba 26 pale Arusha. Ahadi yangu kwenu ni ushindi, ili furaha na heshima ambayo alikuwa akileta kaka yangu Thomas Mashali, Simba asiyefugika, inabaki na kuilinda kwa namna yoyote. Niwaambie tu yule mchambuzi amefika mwisho wake, atatuambia vizuri katika uringo. Mwambieni asikimbie, sina mpango wa kumwacha. Mungu tupe uzima inshallah, Arusha tufike salama. Asante sana promota Samunyu pamoja na Azam TV akiwatagi hao wadhamini kuelekea katika pambano hilo. Nitakuja kukusomea message ambazo watu wamekuwa wakitoa na maoni yao juu ya pambano hilo kwa peji hiyo ya Instagram ya bondia Iddy Pialari. Lakini nikukumbushe pia kwa upande wa bondia Mfaume Mfaume pia tayari mbwembwe zimeshaanza. Mbwembwe zimeshaanza kuelekea katika pambano hilo na jimu yake Naccoz Camp nao wameanza shamla shamla maalum kuelekea katika pambano hilo dhidi ya bondia Iddy Pialari, pambano litakapigwa Desemba 26 mwaka huu huko mkoani Arusha. Viongozi hao pamoja na mashabiki wa Mfaume Mfaume wametembea katika matembezi maalum kabisa kama mashabiki na wametembea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kumbuka pambano hilo ni vita ya Mabibo pamoja na Manzese. Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Iddy Pialari, kutokana na ujumbe alioweka huo mara baada ya kusimikwa na machifu wa Kimasai, Omar Rajab akiandika Amina damu yangu, Beka Cheta akiandika mawe tu akiweka na alama ya moto, Chekidele Amiri akiandika kaka na kuamini sana, naomba Mungu umkalishe KO ili kumkata kilimilimi yule bisho, akiandika hivyo. Aviti Mosha akiandika narudi tena sasa, sisi mashabiki wako tunakuombea kwa Mungu na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Manzese ipo salama, maliza kabisa huyo bisho, ameandika hivyo Aviti Mosha katika ukurasa wa Instagram wa bondia Iddy Pialari. Mo Wise akiandika acha mikwala wewe, huna jeuri ya kumpiga Mfaume Mfaume, hizo drama zako na mikwala malizia kwenu kabisa. Halafu tambua kwamba hata Thomas Mashali mwenyewe alishamkabidhi Mfaume kuanzia Mabibo mpaka Manzese, ila tarehe 26 ndio utaamini kwamba Mabibo mpaka Manzese ni jimbo la champion Mfaume Mfaume. Hizo shuka zako za Kimasai utaziona nzito na utajuta, acha inyeshe, ameandika hivyo. Anaitwa Mo Wise kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Iddy Pialari. Kwa upande wa bondia Mfaume Mfaume katika ukurasa wake wa Instagram ameweka video akiwa anapasha mazoezi makali kabisa na watu mbalimbali wametoa maoni yao. Clara Sukari akaandika da braza, kila siku naona niwe mwanafunzi wako, naomba unijibu, akimwandikia hivyo. Kizazi cha Swaga ameandika braza, Mungu akutangulie, unajua sana, una baya huna baya, akiandika hivyo. Class Finishing akiandika Dogi Love kivita utaua wewe, anaitwa Glara Mtoni ameandika hivyo. Zelil Champion anaitwa Christian Mkali akimwandikia bondia Mfaume Mfaume, wewe utajuta, ameandika Mwajuma Kumbulaje, anajiita hivyo. Kaka nakuamini 100% ndugu kubwa, kazi kazi, anaitwa Oscar Bitus akijiita hivyo. One Love Young Brother akiandika Sharif Musa huyo. Mwingine anasema kwamba noma sana first champion, ameandika anaitwa Ribla Anga, anajiita hivyo. Mapafu ya mbwa anaitwa Mgodi Potopoto. Nakuombea sana my champion, anaitwa Kibwe Matelefoni huyo. Kazi kazi nakubali, anaitwa Flori Masawe. Mwingine anasema kwamba nakuja Arusha, anaitwa Eli Eli, anajiita hivyo. Kazi kazi kaka Pialari kamfundishe ngumi, anaitwa Chaba Isalim, anajiita hivyo. Kazi kazi Juma Saidi ameandika nice.
na watu wengine mbalimbali wakitoa maoni yao. Sasa nikukumbushe tu, mabondia hao wawili ni mabondia ambao wanafanya vizuri katika ulimwengu wa ngumi kwa hapa nchini Tanzania na hata katika mapambano mengine ya nje ya nchi. Nianze na Iddy Pialari. Yeye ni bondia ambaye katika mtandao wa BoxRec ameorodheshwa kwamba ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2, ni namba 1 nchini Tanzania kati ya mabondia 48 katika uzito wa welter ambao umeorodheshwa na mtandao huu wa BoxRec. Lakini kidunia katika mtandao wa BoxRec wamemuorodhesha katika uzito wa welter kwamba ni bondia nambari 151 kati ya mabondia 2023. Ana jumla ya mapambano 40 aliyocheza, ameshinda mapambano 30 huku akishinda mapambano 21 kwa KO na kutoka sare pambano moja, huku akipoteza mapambano 8, akipoteza kwa KO mapambano 6. Huyo ni Iddy Pialari ambaye katika mtandao huu wa BoxRec wameorodhesha kwamba ana umri wa miaka 29. Pambano lake la mwisho ni lile alilopoteza dhidi ya bondia Tulani Mbenge. Alipoteza kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lilikuwa na raundi 10. Ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2022. Kumbuka bondia huyu tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu 2022 alimchapa bondia Chimwemwe Chiota. Ana historia pia ya kumchapa bondia Twa Kasim Ruba au Twaha Kiduku katika pambano lilofanyika tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2016. Kwa hiyo ni bondia ambaye ameshafanya vizuri nje na ndani ya nchi ya Tanzania. Huyo ni Iddy Pialari ambaye atakwenda kupambana na bondia Mfaume Mfaume, mzee wa jabu inauma, right inatoa damu. Mfaume Mfaume kupitia katika mtandao wa BoxRec wamemuorodhesha kwamba ni bondia mwenye hadhi ya nyota 1.5 katika uzito wa Super Welter. Bondia huyu Mfaume Mfaume ameorodheshwa kwamba ni bondia nambari 3 kati ya mabondia 31 kwa hapa nchini Tanzania. Kidunia ni bondia nambari 279 kati ya mabondia 1930. Ana jumla ya mapambano 28, ameshinda mapambano 17 huku mapambano 8 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano 8 huku 6 akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Ana umri wa miaka 30 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec uliorekodi pambano mbalimbali za bondia huyo. Iddy Pialari atafuata tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka huu 2022 katika pambano lao lijalo. Lakini pambano lake la mwisho bondia Mfaume Mfaume ni lile alilomchakaza bondia Abdul Munem Saidi, ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu 2022, alimtandika kwa TKO ya raundi ya pili katika pambano lilikuwa na raundi 10. Huyu bondia Mfaume Mfaume ameshapigana na bondia kadha kadha kama Habibu Pengo, pambano ambalo lilifanyika tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2018 ambapo alimchakaza bondia huyo katika pambano lilikuwa na raundi 10. Pia bondia Mfaume Mfaume atakumbukwa kwa pambano lake dhidi ya bondia Mohamed Matumla, pambano lililofanyika tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2017 ambapo alimtandika kwa KO ya raundi ya 7 katika pambano lilikuwa na raundi 8 bondia Mohamed Matumla, pambano ambalo linakumbukwa na wengi, ambalo lilimfanya bondia Mohamed Matumla asiendelee kucheza ngumi mpaka leo kutokana na ushauri aliopatiwa na daktari kutokana na kupata majeraha makubwa katika kichwa. Sasa bondia Mfaume Mfaume anakwenda kupambana na bondia Iddy Pialari katika pambano ambalo litafanyika tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter pamoja na Boomplay. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. TZ.